Kumbe dinogile naye Malima kumbe dinogile Agriwezesha kumbe dinogile urithi wa kijani kumbe dinogile parachichi kumbe dinogile Makame kumbe dinogile
Wilaya ya Gairo ni moja miongoni mwa wilaya ambazo zinapatikana katika mkoa wa Morogoro, na moja miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinawakabili wananchi wa wilaya ya Gairo ni kiwango kikubwa sana cha umaskini ukilinganisha na ule wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja kwa nchi yetu. Na kwa mujibu wa tafiti za hivi karibuni, ripoti za NBS za hali ya umaskini katika nchi yetu, kwa mara ya mwisho ambao walifanya mwaka 2018, wilaya yetu ilionekana wananchi wengi sana wanaishi katika hali ya umaskini. Lakini pamoja na kiwango kikubwa cha umaskini, pia wilaya yetu inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira ambayo umetokana na shughuli ambazo wananchi wamekuwa wakizifanya, shughuli za kilimo, lakini pia shughuli za ufugaji ambao sio kuwa rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo ni wilaya ambayo inakabiliwa sana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa kwa kuzingatia vipaumbele vya kitaifa, kwa kuzingatia mipango ya serikali chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuliamua tuje na mkakati mahususi wa kuweza kukabiliana na changamoto hizi mbili. Moja, kukabiliana na changamoto ya umaskini kwa maana kuweza kukuza pato la mwananchi mmoja mmoja, lakini jambo la pili, kuweza kusaidia kwenye jitihada za kitaifa za kuweza kukabiliana na athari za kimazingira. Hivyo tukaamua kuja na programu ya urithi wa kijani Gairo au kwa Kiingereza Gairo Green Legacy Initiative.
Iparachichi kumbe dinogile iparachichi kumbe dinogile Mama Samia kumbe dinogile naye Malima kumbe dinogile Agriwezesha kumbe dinogile urithi wa kijani kumbe dinogile iparachichi kumbe dinogile Makame kumbe dinogile.
Kwa majina naitwa Deogracia Ignas, ni mkurugenzi wa Agriwezesha. Sisi kama Agriwezesha ni NGO, lakini kazi yetu kubwa tumejikita katika kazi za uhifadhi wa mazingira pamoja na kilimo. Kwa hiyo tuko na miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika upande huo. Tuna na miradi yetu mikubwa imejikita zaidi katika mambo ya upandaji miti. Lakini kwa upande wa Agriwezesha pia tupo na mradi ambao tunautekeleza katika wilaya ya Gairo, na mradi huu tumeuanza mwaka huu, mwaka wa 2024, na tulianza rasmi mwezi wa 5. Na wakati tunakuja Gairo, kitu ambacho tulikuta kwanza wananchi walishahamasishwa kuwa na tabia ya utunzaji wa mazingira, lakini wananchi pia walishakuwa wamehamasishwa kuanzisha vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuzalisha miche ya parachichi. Lakini pia tulikuta kuna programu ambayo ilikuwa inaendelea chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, programu ya urithi wa kijani. Kwa hiyo katika ujio wetu tulikuta ofisi ya mkuu wa wilaya tayari walishakuwa na initiatives ambazo walianza nazo kwenye upande wa utunzaji wa mazingira, na sisi tukaungana na ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya programu ya urithi wa kijani, tukaja na mradi wa agroforest ambao tunasema mradi wa kilimo misitu.
Iparachichi kumbe dinogile iparachichi kumbe dinogile Mama Samia kumbe dinogile naye Malima kumbe dinogile Agriwezesha kumbe dinogile.
Kwa majina naitwa Veronica Simon Muhongo, mwana kikundi cha Mpoto kutoka kijiji cha Mkobwe, kata ya Chagongwe. Namshukuru sana Mama Samia kwa shughuli aliyotuletea kwa zao hili la parachichi aliyotupatia, pamoja na kusimamia na viongozi wote kutusimamia hili kwenye zao hili katika milima yetu ya Ukaguru. Kwa hiyo tumependa sana hili parachichi kwa sababu tumeona wenzetu jinsi walivyokuwa wanafaidika, jinsi walivyokuwa wanaeleza wenzetu waliotembelea kwenye sehemu ambazo walizokuwa wamepanda parachichi. Sisi ni wanakikundi cha Mpoto, sisi tuko wanachama 140.
Tunalea kikundi cha watu 30 mpaka sasa hivi, na bado watu wanajiorodhesha kwa sababu wameona mradi huu unaweza ukafaa, unaweza ukatupatia kipato kwenye milima yetu ya huko Ukaguruni kwenye tarafa ya Nongwe. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia, tunamshukuru sana sana. Tena tunamshukuru aendelee na uongozi mpaka hapo miaka itakapotimia, kwa sababu ameshirikiana na wadau wengi ambao ni wa mashirika. Kwa hiyo kukosa yeye kwa kweli kutusimamia sisi tusingepata mradi kama huu wa parachichi. Na mashirika yako mengi sana yanayoshirikiana na Mama Samia. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Gairo, Mheshimiwa huyu mkuu wa wilaya ambaye ameweza kusimamia zao kama hili na tufanye tufaidike, tusiwe maskini, atuinue kwenye uchumi. Tunamshukuru sana. Na wapo viongozi wengine kwa kweli kwa majina sielewi ambao wako kwenye wilaya yetu ya Gairo. Kwa hiyo sisi tumeupenda sana huu mradi. Kwa hiyo tukikazana sana huu mradi tunaweza ukatupatia manufaa ambayo tunaweza tukaachia hata wajukuu zetu vilembwe hapo mbele watakuwa watatushukuru. Kwa hiyo ndugu zetu sisi tunashukuru sana. Tunaomba huu mradi uendelee. Tunaomba vikundi viendelee viwe vingi, nini tujiandikishe wengi kwenye vikundi ili tupate huu mradi kuondoa umaskini kwenye wilaya yetu ya Gairo, tarafa yetu ya Nongwe.
Kwa majina anaitwa Frank Robert Kiangala, diwani wa kata ya Chagongwe. Awali ya yote mimi nipende kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozionyesha kwa wananchi hususani wakulima. Pia nimshukuru Mheshimiwa DC wa Halmashauri ya Wilaya ya Gairo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Adam Malima kwa jitihada ambazo wanaonyesha. Mradi huu tuliupokea mwaka huu 2024 ambao unatekelezwa katika tarafa ya Nongwe. Lakini katika kata yangu mradi huu unatekelezwa katika kijiji cha Mkobwe ambako hapa tupo, pia na kijiji cha Chagongwe na kijiji cha Rufikiri. Mradi huu wananchi wameupokea kwa mwitikio kama mnavyoona walivyoitikia katika kilimo hiki cha parachichi, hususani utunzaji wa mazingira. Lakini programu hii ya Agriwezesha kuletea mradi huu wa parachichi ilikwishakuta sisi kama viongozi wa wilaya ya Gairo tukishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mbunge tulianzisha programu ya utunzaji wa mazingira Gairo ya kijani, ulinzi wa Gairo ya kijani. Kwa hiyo mradi wa parachichi umekuja kuunganisha programu ambayo tulianzisha tukishirikiana na Mheshimiwa DC pamoja na Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hili zao la parachichi kwanza linaweza likaleta kipato kikubwa sana kwa wananchi, ambalo linakuja kutoa umasikini katika tarafa ya Nongwe hususani na kuleta mapato ya halmashauri kupitia zao hili la parachichi. Zao hili la parachichi linakuwa sasa ni kilimo mkakati katika tarafa ya Nongwe ambalo linaweza kuwapatia wakulima kipato cha hali ya juu. Pia zao hili la parachichi linakuwa zao mtambuka katika halmashauri ya wilaya ya Gairo ambalo linatekelezwa katika tarafa ya Nongwe. Zao hili sisi kama viongozi wa wilaya ya Gairo pamoja na madiwani wa tarafa ya Nongwe tumelipokea kwa mikono miwili na tunaomba liweze kuendelea, lisiwe mwanzo, liwe zao endelevu. Kikundi hiki ambacho kipo tulipo hapa kinao wanachama 140 na mimi kama kiongozi nikiwemo kwenye kikundi hiki. Lakini kikundi hiki ni washukuru viongozi wa kikundi hiki, wanaendelea kulea wanachama wengine ambao wako kando, wako wanachama 35. Wakishakamilika idadi wataanzisha kikundi kingine. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana viongozi wa kikundi hiki kwa jitihada ambazo wamezichukua, lakini huu ni mkakati wa kata nzima. Mimi kama diwani nitoa maelekezo vile vikundi ambavyo vimeanza viendelee kulea wana vikundi wengine, ili hatimaye nihakikishe kila kaya ya kata ya Chagongwe kuna zao la parachichi angalau eka moja na kuendelea. Hii itakuwa imetoa matatizo katika kata ya Chagongwe. Kata hii ina changamoto kubwa sana, wananchi wana vipato vya chini. Hii inapelekea wanafunzi wengi kutosoma shule, inapelekea wanafunzi wengi kuacha shule kulingana na uwezo mdogo wa wazazi. Lakini tukilima zao la parachichi, nadhani haya changamoto hizo zote zitakuwa hamna. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mama Samia kwa kurudi chini kwa wakulima. Hili ni jambo la msingi sana ambalo mama linatufanya sisi tumheshimu sana mama yetu Samia kulingana anavyotujali sisi wakulima na watu wa uwezo wa chini kama wananchi hawa. Wananchi hawa ni wako vijijini, lakini Mama Samia kwa macho yake kawaona, analeta miradi ya namna hii. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi hawa wanarudisha shukrani sana kwa Mama Samia kuwa aendelee kutekeleza hivi vitu Kama tunavyoviona kwa manufaa ya wananchi wote, si kwa maslahi ya mtu binafsi. Kwa hiyo nishukuru sana, niseme asante sana Mama Samia kwa kutuona sisi wananchi wa kata ya Chagongwe na wananchi wa tarafa ya Nongwe.
Iparachichi kumbe dinogile, iparachichi kumbe dinogile, Mama Samia kumbe dinogile, naye Malima kumbe dinogile, Agriwezesha kumbe dinogile, urithi wa kijani kumbe dinogile, iparachichi kumbe dinogile, ae ae kumbe dinogile, ae ae kumbe dinogile, ae ae kumbe dinogile.
Mradi huu wa agroforestry ni mradi ambao unafadhiliwa na Reforest Action. Huyu Reforest Action ni mfadhili wetu ambaye ni kampuni ya Kifaransa na yenyewe inapatikana huko Paris nchini Ufaransa, na kazi yao kubwa ni kuwezesha au kusapoti miradi ya utunzaji wa mazingira katika sehemu mbalimbali duniani. Sasa katika mradi huu kitu ambacho tunakifanya na kitu ambacho tumeshakifanya, kwanza tumelenga kutekeleza mradi huu katika tarafa ya Nongwe, na mradi huu umegusa vijiji 11, na mradi basi unatarajia kuzalisha miche ya miti ipatayo 165,000. Katika miti hiyo yote tunakuwa na miti 110,000 ya parachichi, lakini aina nyingine ya miti inakuwa miti ya mbao. Kunakuwa na miti ya pine, kunakuwa na miti ya cypress, kunakuwa na mikongo. Hii yote iko katika mradi, lakini lengo kubwa la mradi kwanza ni kutunza mazingira. Lakini katika mradi huu tunasema tunatunza mazingira kwa faida. Kwa hiyo mradi huu umelenga kusaidia jamii kutunza mazingira kibiashara. Kwa hiyo tunatunza mazingira, lakini pia tunakuwa na upande mwingine wa kibiashara ambako sasa tumekuwa na zao la parachichi. Na ndio maana tunasema tuna miche ya parachichi ipatayo 110,000. Katika miche hii yote matarajio ni kwamba wananchi watapata hii miti bure, watapanda kwenye mashamba yao, lakini baada ya muda mfupi hii miti itaenda kuwakomboa kiuchumi.
Katika programu hii tunachokifanya, tunatunza na kuhifadhi mazingira kwa upande mmoja, lakini pia tunahamasisha kilimo misitu au kilimo hifadhi, kilimo ambacho kina faida kwa wananchi. Na programu hii tulianza mwaka 2021 na ilizinduliwa na aliyekuwa waziri wa mazingira wa kipindi hicho, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo. Kwa hiyo tunaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tunapanda miti kwenye taasisi, kwenye mashamba ya wananchi kwa kutumia kilimo mseto, lakini hali kadhalika tunatoa elimu kwa wananchi waweze kuona umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Na mpaka sasa tumefanya kazi kubwa sana ya kuweza kupanda miti kwenye taasisi, kwenye barabara, kwenye mashamba ya wananchi. Lakini kwenye upande sasa wa sekta ya kilimo, kupitia programu ya urithi wa kijani Gairo, tunahamasisha wananchi kufanya kilimo misitu kwa maana ya kupanda miti ambayo itakuwa na faida kwa wananchi. Na mpaka sasa tumeshafanikiwa kuanzisha mpaka vitalu vya miche ya miti ambayo ikishakuwa tayari wakati wa masika tunagawa kwa wananchi. Lakini tunashukuru hivi karibuni tumepata mdau ambaye amekuja kutuunga mkono katika kampeni yetu hii ya urithi wa kijani Gairo, taasisi ya Agriwezesha, ambao na wao wanatekeleza mradi wa kilimo misitu agroforest. Kwa hiyo taasisi ya Agriwezesha tumewapokea katika wilaya yetu ya Gairo, wametuletea mradi wa kuanzisha vitalu vya miche ya miti, na walipokuja kwetu wakatuuliza vipaumbele, tukasema sisi tungependa sana kuweza kupata miti ya matunda. Kwa hiyo wakakubali, na mpaka hivi sasa tumeweza kufanikisha kuhamasisha wananchi kujiunga katika vikundi, hususan katika tarafa ya Nongwe ambako utafiti unaonyesha kwamba zao la parachichi linafanya vizuri. Kwa hiyo tumehamasisha kwa kushirikiana na wenzetu wa Agriwezesha kuhamasisha wananchi waweze kujiunga katika vikundi mbalimbali vya uzalishaji, na mpaka sasa tunavyo vikundi vipatavyo 11 katika vijiji mbalimbali vya tarafa ya Nongwe.